Kutokea kaskazini mashariki mwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport hapa Dar es Salaam, hivi ndivyo ambavyo unaishuhudia Anta Marco Polo, gari usafiri unaowabeba wachezaji wa Young Africans. Hii ni timu ya soka ya Yanga, mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania bara, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wanawasili hapa katika uwanja wa ndege kimataifa wa Julius Nyerere tayari kwa safari ya kuelekea mkoani Dodoma. Safari hii ya kuelekea mkoani Dodoma ni safari maalum ya kwenda kwenye mchezo wa FA ya Tanzania kwa maana CRDB Bank Federation Cup, na hivi ndivyo ambavyo unaiona gari hii ikiwa inawasili tayari kwa kuwashusha wachezaji wa kikosi hicho cha Yanga. Hivi ndivyo ambavyo wanawasili maafisa wa kikosi cha Young Africans kama ambavyo unashuhudia tayari kwa safari ya kuelekea rasmi mkoani Dodoma kwenye mchezo wa Azam, kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup tayari kwa ajili ya mbilinge mbilinge hizo ambazo wanakwenda kuumana dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Kumbuka Young Africans wanaenda kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kutoka kwenye mchezo wao uliopita wa kimataifa ambao walipoteza kwa mikwaju ya penati baina yao na kikosi cha Mamelodi Sundowns kule nchini Afrika Kusini, lakini sasa tayari wako jijini Dar es Salaam. Sasa wanaanza safari ya kuelekea mkoani Dodoma kwenye mchezo huo ambao baada ya hapo watakwenda kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Singida Fountain Gate FC ambao unataraji kuchezwa tarehe 14 pale mkoani Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Wako hapa vijana kutokea mji kasoro maji mkoani Morogoro, wachezaji wa Young Africans. Tunamuona Kibwana Shomari, Dickson Job sambamba na Abul Twaribu Msheri, wachezaji hao wa Young Africans ambao wapo wanatokea kwenye gari sasa rasmi. Gari hii imepakia baadhi ya wachezaji ukizingatia kwamba wachezaji walikuwa ama pumzikoni, sasa tayari kuna wengine baadhi wanatokea, kila mmoja akitokea nyumbani, lakini haya ni maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo baina yao na kikosi cha Dodoma Jiji Football Club kwenye michuano ya CRDB Bank Federation Cup, zamani ni Azam Sports Federation Cup.
I just like this puppy city. I don't know, like I don't really trust it. It makes it targets.
Huu ni Maxi Mpia Nzengeli sambamba naye bwana mdogo Dennis Nkane, kama ambavyo unashuhudia hivyo wachezaji hao safari ya kuelekea mkoani Dodoma ikiwa inaanzia hapo, kama ambavyo unashuhudia tayari kuelekea kwenye mchezo huo wa siku tarehe 10. Maxi Mpia Nzengeli na mashabiki Kocha Miguel Gamondi na msaidizi wake Musa Ndao wakiwa tayari nao kwa safari ya kuelekea mkoani Dodoma, kama ambavyo unashuhudia hivi Miguel Angel Gamondi safari ya kuelekea kule mkoani Dodoma kwenye mchezo wao unaofuata baina yao na kikosi cha Dodoma Jiji Football Club. Mchezo unataraji kuchezwa tarehe 10 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Safari inaanzia hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo. Kumbuka Young Africans ndio bingwa mtetezi wa kombe hili ambalo mwanzoni lilikuwa inaitwa Azam Sports Federation Cup, lakini kwa sasa ni CRDB Bank Federation Cup baada ya benki ya CRDB kuweka udhamini ndani ya mashindano hayo ambayo mwanzoni yalikuwa na jina la mdhamini wa haki za matangazo kwa maana Azam TV na kuitwa Azam Sports Federation Cup, lakini sasa rasmi baada ya mdhamini mpya kupatikana, kwa maana mdhamini mkuu kupatikana ni CRDB Bank Federation Cup. Muda boy Mudathir Yahya Abbas, kiungo wa Kizanzibari, kama ambavyo unamshuhudia hivi akiwa anawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mtaalamu wa kupiga na kupokea simu kama ambavyo unamshuhudia hivi. Safari ni wapi? Safari ni Idodomia, safari ni Idodomia kwenda kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji Football Club katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki kama ambavyo unamshuhudia hivi akiwa na ratibu mambo yake sawa, kuweka mambo sawa tayari kwa safari. Gari aliyokuja nayo kama ambavyo unaishuhudia hivyo tayari kwa safari ya kuelekea mkoani Dodoma. Mwamba wa Gadugu Master Key, mzee wa mishuti ambaye katikati hapa mijadala imekuwa mikubwa sana, shuti alompigia mlinda mlango Roland Williams wa Mamelodi Sundowns na kuingia ndani ya wavu na kutoka nje, ambalo mpaka sasa hakuna mwenye utafiti rasmi unaothibitisha kama lilikuwa ni goli ama la, lakini Young Africans wakiamini wameonewa. Hivi ndivyo ambavyo unamshuhudia akiwa anajiandaandaa mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki tayari kwa safari ya kwenda kule mkoani Dodoma. Hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, sehemu ambapo ndipo safari inapoanzia kuelekea mkoani Dodoma. Shughuli maalum inawapeleka mkoani Kigoma ni kazi ya mchezo wa CRDB Bank Federation Cup ama FA ya Tanzania, kombe la shirikisho la Tanzania, tayari kwa ajili ya kutafuta tiketi nyingine ya michuano ya kimataifa. Kumbuka hawa ndio mabingwa watetezi, hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo la FA ambapo msimu uliopita walilitoa pale mkoani Tanga wakimbugiza Azam FC goli 1-0, goli la kwake Kennedy Musonda.
Na huyu ndiye mwamba ambaye anafanya mpaka hivi sasa watu huko mitandaoni wawe hamuamini kabisa.
Sasa safari imekwisha kuadia kuelekea mkoani Dodoma.
Stefan Aziz Ki shuti lake lile
Wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambao wamekwenda mkoani Kigoma.
lililomfanya kuonekana mstari kama haujavuka uwanja ubavuni, lakini yenyewe aliyesababisha ile dhahma kwa Mamelodi Sundowns mwamba Stefan Aziz Ki.
Huyu mwamba wa Gadugo Stephane Aziz Ki kama ambavyo unamshuhudia hivi, safari ikiwa imekwisha kuanza tayari kuelekea mkoani
Na baada ya lile anasema bado yuko sana Jangwani, Mamelodi Sundowns kusikia pia kocha Rulani Mokwena naye akisema bado yuko sana na hana mpango wa kwenda popote pale.
safari kuelekea mkoani
Stéphane Aziz Ki mashuti mazuri, kipa wengi wanakutana na kazi sana kukinga mashuti yake. Tazama miguu yake hiyo anavyotembea vizuri lakini usikutane na shuti yake Stefan Aziz.
teka la wananchi na linda mlango la wananchi Joseph Gere kama ambavyo unamshuhudia akiwa sambamba na mlinda mlango Djigui Diarra, mshambuliaji wa kimataifa wa Ivory Coast Joseph Gere pamoja na mwamba Djigui Diarra kama ambavyo unashuhudia hivi tayari kwa safari ya kuelekea mkoani Dodoma kwenye mchezo wao wa CRDB Bank Federation Cup baina yao na kikosi cha Dodoma Jiji, kama ambavyo unashuhudia teka la wananchi, shambuliaji la wananchi hilo hapo Joseph Gere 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 Kama ambavyo unamshuhudia tayari kwa safari ya kuelekea kule mkoani Dodoma kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Djigui Diarra anaangalia vipi ndani huko mambo yalipo. Mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa muhimu sana na kikosi cha Young Africans na hata timu pinzani zimekuwa zikihofia ni mlinda mlango Djigui Diarra. Anadaka, anaelekeza, lakini pia hata kwenye kuanzisha mashambulizi amekuwa mtu hatari sana kwenye kikosi cha Young Africans. Huyu ni miongoni mwa nyenzo muhimu sana ndani ya kikosi cha Young Africa. Joseph Gere, Joseph Gere, raia wa Ivory Coast. Na siri ambayo huifahamu ni kwamba Joseph Gere, Yao Kouassi Attohoula, Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua, wao meneja wao ni mmoja. Kwa hiyo aliyewaleta kina Stefan Pacome Yao ndiye aliyemleta Gere. Alaumiwe nani? Alaumiwe Gere, alaumiwe aliyemleta. Lakini hivi ndivyo ilivyo. Daktari wa viungo Bwana Yusuf, kama ambavyo namshuhudia hivi, huyu ndiye ambaye Bwana Bernard Morrison ametoka kule Morocco kwa ajili ya huyu bwana tu kuja kumtengeneza mambo yake akae sawa. Ndo ujue wananchi wana watu kama asemavyo Mzee Mpili.